Ebana, mambo vipi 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 guys, Ishigo Maria na hii ni A Digital. And you know what guys, kama bado you subscribe, you better do that ili uweze kupata zile habari zote ambazo tunakuletea every single day. And guess what, kuna vitu vingi ambavyo vilitokea especially this weekend. Speaking about issue ya Gigy Money pamoja na Chuma cha Chuma, it was something else. Oh my God. Anyway, so siku ya jana Chuma cha Chuma alienda live kupitia kwenye Instagram page yake na kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvisema, especially kumpeleka Mange Kimambi mahakamani, like kumshtaki na kuweza kumfunga. Akasema like sheria hairuhusu. Sasa this time atampeleka Mange Kimambi kwa court. Sawa. Lakini pia kabla hatujaendelea zaidi, najua utakuwa na maswali mengi sana. Chuma cha Chuma ni nani na pengine kwa nini amekuwa mara nyingi akivujisha video za utupu, like kwa nini anafanya kitu kama hichi? Kama unakumbuka kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa especially ya Gigy Money ambayo mpaka sasa hivi ndio inanifanya mimi niweze kukuelezea kwa uchache kidogo huyu Chuma cha Chuma ni nani. Of course huyu ni jina lake kabisa anaitwa Yusuf Ndikurio aka Chuma cha Chuma, anatokea Burundi huko Bujumbura na alizaliwa mwaka 1991. Lakini pia ni mkurugenzi wa East African Community Languages Learning. Amesoma nchini Marekani, lakini pia anajihusisha na mambo matatu ikiwemo yeye pia ni mchezaji wa mipira, I mean mchezaji mpira, football player, lakini pia anafanya music na kingine yeye ni mwigizaji. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea especially ile video ambayo ilifunguka. Kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvizungumza. Hebu tumsikilize.
Na watu wote wanajua, oh, angalia mtu aliandika, oh, sijui ukiniletea umbea na kulipa. Unanielewa? Ina maana pale ujue hivi Mange Kimambi kusema hili tatizo liishe. Usione yule mtu ambaye kavujishwa, yule ni victim. Yule ni victim. Unanielewa? Kama kavujishwa, wewe unafikiri ametaka na sura yake. Mfano Gigy Money anakosa gani? Hana kosa. Ambayo hana kosa. Mimi mwenyewe sina kosa, kwani sina wazazi? Ha? Sina watoto. Unanielewa? Ningependa sura yangu ionekane. Ha? Ningependa sura yangu. Yaani hapa niko naenda kwenye point. Kila kitu leo kinaenda wazi na tunajua solution leo. Unaelewa? Na huyo Mange kama amewashinda niachieni mimi. Kwa sababu kila mtu nikimuuliza Mange ni nani? Oh, Mange hawa hamumuwezi. Mange ameshindikanika. Mange anakaa mbali. Kwani kukaa mbali ndio nini? Hivi niwaulize swali. Tanzania hakuna ubalozi wa Marekani? Ukiingia ubalozi wa Marekani pale unakuwa hauko tena Tanzania. Pale unakuwa umeingia Marekani. Ukiingia pale ukisema huyu mtu yupo kwenye nchi yenu, huyu mtu anafanya hivi na hivi, Mange dakika 2 tu anakuwa arrested, anakuwa chini ya ulinzi.
Yes, huyo ni Chuma cha Chuma ambaye ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ile issue inayoendelea kwenye social medias kuhusiana na zile video zake za utupu zinazomuonyesha yeye pamoja na Gigy Money. Despite mchizi anaonekana kwamba ni mtaalam, alisema yeye ni hacker, right? Aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye ni hacker na mara nyingi anaweza kufuatilia kupitia kujua nini kinaendelea kwenye simu ya mtu wake wa karibu, hasa pale atakapotaka kuweza kumfuatilia. Swali ni why akutaka kufuatilia na kujua ni nani aliyevujisha hizi videos. Na kingine ambacho of course aliweza kukiongelea ni kwamba aliwahi kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya mziki Tanzania, na kati ya watu ambao anatamani kufanya nao kazi ni Hamisa Mobetto. It was just like okay, sawa sawa basi, sawa sawa, Chuma cha Chuma. Lakini pia apart from that guys, Chuma cha Chuma ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, lakini pia amekuwa akijihusisha sana na wasanii wakubwa wakubwa, na mara nyingi clubbing zote Dar es Salaam zinamjua Chuma cha Chuma. Sasa majina yake kamili anaitwa Yusuf, like Unajua ni jina zuri sana, like why are you doing all this? Anyways, kuna sauti ambayo inasikika na imevuja ya mtu wa karibu akijaribu kumzungumzia na kusema kwamba huyu mtu anahitaji anapenda sana umaarufu, na ni kitu ambacho especially kuvujisha hizo videos ni kitu ambacho pengine anaweza akawa amekifanya kwa ajili ya kupata umaarufu. Pengine anaweza akawa amemuuzia Mange Kimambi ili aweze kupata umaarufu. Hebu tuisikilize hii alafu you understand what I'm talking about.
Nzuri tu. Hata hizo option za Gigi hizo na Amba nazijua fresh. Gigi alimpaka si dola 1,000 sijui ile. Sasa dola 1,000 alimpa dola 2,000 na hisi. Dola 1,500 sijui dola 1,000 alimpaga. Sasa tunaona element kule nini ushasoma. Chuma anatafutaga umaarufu, ushasoma. Afu kama hivi issue kakosea, najua atakuwa kamuuzia Mange mwenyewe connection, najua. Sababu namfahamu. Yaani namjua, yani mimi ndo nampaka sometimes mpaka hata kina saga la kula. Yaani namjua, mimi nakwambia. Yaani namjua vizuri sana. Katika toka karibu mimi mwana watu wa Small Planet sijui wapi kwa namjua vizuri sana. Ushasoma. Kwanza hakuna kiwanja cha starehe da afahamiki. Yaani hakuna kiwanja cha starehe ajulikani. Sema hapo kakosea da, afu ukiangalia Gigi ana mtoto hivyo, ana makampuni ambayo yaani Chuma mimi mwanangu, lakini kakosea kwenye situation kwa sababu ukiangalia ana Gigi ana mtoto, ana familia kama hivyo, shasoma. Hizo video nimeanza kuziona kabla bado hazijapostiwa. Yaani bado hazijapostiwa. Hizo video zinafika hata miezi 8 kwa sasa hivi. Tukiisha.
Guys, that is for today. It's your girl Maria. Hakikisha kwamba una subscribe and please let me see you next time. Bye bye.